Basi mshikaji mara ghafla anashangaa tu kaletewa hii pisi kutokea kijijini, halafu hii pisi ina makeke kama yote unaambiwa. Yaani hii pisi ina maajabu ya dunia nzima unaambiwa. Ye mshikaji basi akawa anaidharau hii pisi, akawa anaichukulia poa tu. Na hii pisi jina lake inaitwa Nneka na huyu mshikaji jina lake anaitwa Nonso. Basi mshikaji alikuwa amejipata kinoma, lakini mshikaji alikuwa hataki kuoa. Basi leo mama yake na mshikaji akamletea hii pisi kutokea kijijini. Mshikaji ye alikuwa anaidharau tu hii pisi Nneka. Oya, kumbe hii pisi ina maajabu kinoma. Hii pisi ya kijijini ina makeke hadi sio poa. Oya, pisi inajua mpaka inakela. Mara ghafla huyu mshikaji anakuja kujikuta anafanyiwa kitu kimoja na huyu dada. Oya, mpaka mshikaji anajikuta anamuelewa kinoma huyu dada. Kitazama hicho kitu. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ambayo yalikuwa ni mazingira ya ajabu kinoma, yalikuwa ni mazingira ambayo yanashangaza kinoma, lakini wewe ukafanya mapenzi sehemu hiyo. Niambie hapo chini kwenye comment, umewahi kufanya mapenzi mazingira gani ambayo ukikumbuka unaona da, ile ilikuwa noma. Bwana, binafsi mi bana nimewahi kufanya mapenzi msituni, ile nikikumbuka ile ilikuwa noma sana msee, ile ilikuwa jao usema, lakini nilikuwa naota, sio ukweli, ukweli sijawahi. Lakini wewe niambie hapo chini kwenye comment, ni mazingira gani ambayo umewahi kufanya mapenzi ukaona da, yani yalikuwa ni mazingira ya ajabu ajabu kinoma. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ile filamu inaanza baada ya kichuma kimoja jina lake kinaitwa Nonso. Basi mshikaji Nonso mara ghafla anaingia hapa nyumbani kwake. Basi mshikaji anashangaa hapa ndani anakaribishwa na pisi kibao unaambiwa. Basi mshikaji yeye anashangaa tu hizi pisi zinamshobokea kinoma unaambiwa. Mshikaji hata haelewi. Mara ghafla basi mama yake na huyu mshikaji anakuja kumkumbatia, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Nonso. Basi huyu mshikaji Nonso yeye akawa anashangaa tu, lakini mama basi anakuja kumwambia, leo mwanangu Nonso, yani nimekuletea pisi kibao, nyeupe, nyeusi, zenye nyashi kubwa, yani za kila aina. Basi mama kamletea mshikaji pisi kibao achague, kwa sababu huyu mshikaji Nonso, huyu mshikaji yeye hana mke, afu huyu mshikaji hana mtoto kabisa. Basi mama yake na Nonso yeye anatamani kinoma mtoto kutokea kwa huyu mshikaji, na huyu mshikaji yeye hana mtoto kabisa, na ndio maana mama amemletea mshikaji mademu kibao ili mshikaji achague demu ambaye anamtaka. Da, basi mshikaji akawa anashangaa tu hapa ndani hizi pisi zinamshobokea kinoma. Oya, kila pisi inakuja kujitambulisha kwa mshikaji, basi kila pisi inaonesha mbwembwe tu ili mshikaji Nonso achague pisi mojawapo kati ya hizi pisi. Basi mshikaji akawa anashangaa tu, afu pisi zina makeke kinoma unaambiwa. Oya, pisi zinamletea mbwembwe mshikaji mpaka mshikaji anaogopa yani. Basi huyu mshikaji Nonso yeye hata hataki, manake hayo sio mambo yake kabisa yani. Anashangaa hizi pisi kila moja inajitambulisha alafu kila moja inamletea mbwembwe tu. Basi mshikaji Nonso yeye akawa anashangaa kinoma alafu hataki kwa sababu haya sio mambo yake. Lakini mama yake na Nonso basi anamwambia, mwanangu chagua, manake nimekuletea pisi kali kinoma. Ila mshikaji Nonso anakasirika kinoma, anamwambia mama, mi hizi pisi sitaki kuziona hapa ndani. Yani mama, nikipandisha upande wa juu, nitakavyoshuka hapa chini nikaziona hizi pisi tena, nitazitimua hapa ndani na mapanga, ngoja nirudi. Basi mshikaji yakawa anapandisha upande wa juu. Basi baadaye mama yake na Nonso ikabidi aziambie hizi pisi zipandishe upande wa juu na ziondoke. Basi kweli hizi pisi kwa kukimbia kinoma zikawa zinatimka hapa ndani. Basi baadaye huyu mshikaji Nonso yeye akawa anakuja ukubana anapiga story na huyu mwanae mmoja. Huyu mwana jina lake anaitwa Charles. Basi mshikaji akawa anamsimulia Charles, oya mwanangu, unajua bi mkubwa yani simuelewi kabisa yani. Oya unajua mwanangu bi mkubwa anazingua, eti mimi nikiwa pale ndani mwanangu kaniletea pisi kibao, eti anasema nichague pisi yote ile ambayo mimi nataka kwa sababu bibi mkubwa yeye anahitaji kinoma mjukuu kutokea kwangu, wakati mimi sasa hivi mwanangu mimi siko tayari kuoa, mwanangu huwezi kuamini nimegoma. Basi Charles akawa na mchana, wewe mwanangu wejao kinoma, kwa hiyo mwanangu umeacha pisi ziondoke. Basi mshikaji Nonso anasema ndio, nimetimua zile pisi pale mjengoni, manake mimi sizikubali. Basi Charles anasema mwanangu, ningepata hiyo chance mimi, oya ningechagua hizo pisi zote ningezipelekea moto. Mwanangu wejao, yani umeacha pisi ziende tu.
Mwanangu ya hudhurie vikao unajua. Basi baadaye mshikaji Nonso anakuja kurejea nyumbani, lakini mshikaji akiwa hapa nyumbani, basi leo anakuja kupigiwa simu na mama. Tayari mama yake amesharejea kijijini. Basi mama yake na Nonso anasema hali yake kule kijijini ni mbaya kinoma, kwa sababu mama anaumwa, kwa hiyo mshikaji aende kumtembelea mama kijijini. Basi kweli huyu mshikaji Nonso yeye akafunga safari anakuja kumtembelea mama. Basi Nonso baada ya kumtembelea mama, Nonso yeye akawa anampa pole kinoma mama, lakini mama anasema mwanangu, mimi sijui kama nitapona, na mwanangu mimi sitaki kufa kabla sijaona wajukuu mwanangu. Mimi nataka nione wajukuu zangu ili hata nikifa mwanangu mimi nife kwa amani unajua. Mimi natamani sana kuona wajukuu zangu unajua mwanangu, Mimi natamani kweli kuona wajukuu. Mbona mwanangu babako alikuwa anapeleka sana moto kwa wasichana? Mwanangu unakwama wapi? Nawe tafuta demu basi mwanangu, Mimi nipate wajukuu unajua. Basi mara ghafla mshikaji Nonso akiwa anazungumza na mama, inakuja pisi moja hivi inarukaruka kinoma. Hii pisi yenyewe ni pisi ya kienyeji, yani ni pisi ya kijijini. Basi hii pisi ina vibe kinoma, pisi imechangamka hadi sio poa. Basi mama yake na Nonso anakuja kumwambia mwanae kwamba huyu dada ndio dada ambaye huwaga ananitunza hapa ndani. Basi mshikaji Nonso yakawa anashangaa tu, na huyu dada basi kaja kumletea zawadi mama yake na Nonso. Basi kweli huyu dada akawa ameingia ndani kupeleka zawadi. Basi mshikaji anamuuliza mama, mama huyu dada vipi? Mbona anarukaruka tu kama panzi hivi? Basi mama yake na mshikaji anasema mimi ndio nampenda kinoma huyu dada kwa sababu huyu dada kachangamka kinoma. Basi mshikaji Nonso akaa anamwaga mama anaelekea mjini. Mara ghafla basi mama yake na mshikaji Nonso anakuja kumwita udada abebe mabegi aongozane na mshikaji kuelekea mjini. Basi mshikaji ile anashangaa tu, lakini mama anasema ndio udada atakuwa msaidizi wako mjini, wewe nenda naye atakuwa mkeo. Basi mshikaji Nonso akawa anagoma kinoma, manake udada amekaa kama pisi moja hivi ya kienyeji, pisi ya kijijini ipo ipo tu. Basi mshikaji yeye akawa anasema mama, hapana, udada mimi siwezi kwenda naye mjini. Basi mama yake na Nonso akasema kama hutaki mimi nazimia na kufa. Ha, basi mshikaji Nonso ile anashangaa kweli mama yake kadondoka ile anazimia. Basi mama anasema ataamka mpaka mshikaji akubali kwenda na huyu dada mjini. Basi na mshikaji Nonso kweli ikabidi akubali, basi akawa anaondoka na huyu dada kuelekea naye mjini. Lakini anakuja kumwambia huyu dada, dada utakiwi kabisa kuchonga chonga. Basi kweli huyu dada akawa kwenye gari na mshikaji anaelekea na mshikaji town, na huyu dada jina lake anaitwa Neke. Basi Neke akiwa kwenye gari huyu dada anaongea, huyu dada anachonga huyu dada. Basi mshikaji yeye akawa na mind kinoma, apendi huyu dada anavyoongea, lakini huyu dada yeye anachonga kinoma unaambiwa. Basi mshikaji akaona usintania, anakuja kumwambia dada, toka kwenye gari yangu utajua wewe kwa kwenda. Basi kweli huyu mshikaji Nonso yeye akamtelekeza huyu dada na mabegi yake, huyu dada atajua yeye kwa kwenda, huyu mshikaji ya mambo ya usikani nayo. Basi kweli mshikaji akaja kurejea mjengoni, lakini anashangaa mara ghafla yule dada huyu hapa mjengoni, kumbe huyu dada unaambiwa kafukuzia gari ya mshikaji mpaka hapa mjengoni kwa mshikaji. Basi kwanza dada ile anaingia tu hapa mjengoni, dada anashangaa tu hapa, manake mshikaji anaishi kwenye mjengo wa kifahari kinoma, na huyu mshikaji basi naye anashangaa shangaa tu, ha, huyu dada kafikaje fikaje hapa mjengoni? Alafu naye dada anashangaa kinoma mjengo wa mchizi. Basi mshikaji akamwambia huyu dada, hapa mjengoni unatimka, yani hapa ndani unalala leo tu, alafu kesho tafuta pa kwenda, manake mimi sitaki kukuona hapa ndani. Basi kweli wakakubaliana hivyo, na huyu dada atalala usiku wa leo tu, kesho atafute pa kwenda. Basi kweli bwana, mshikaji akawa anaenda kupiga tizi. Basi mshikaji anakuja kurejea hapa ndani, huyu dada hapa ndani ana vibe tu. Huyu dada ana mafuta ya upako kayachukua kwa Mwamposa, anayamwaga hapa ndani nyumba nzima unaambiwa. Basi huyu dada anasema hapa ndani namwaga mafuta ya upako hapa ndani pawe pana upako. Basi mshikaji anaingia tu ile anashangaa huyu dada vipi kachanganyikiwa nini? Lakini huyu dada anasema hapa ndani ni ndani kwa mme wangu, dada kavurugwa na vibe hadi sio poa unaambiwa. Basi mshikaji Nonso akawa anamwambia huyu dada acha ujinga. Mshikaji akawa mkali kinoma kwa bibie. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi majira ya jioni udada akampikia msosi mshikaji. Basi mshikaji anakuja kuonja msosi ambao kapika huyu dada. Huu msosi unaambiwa ni mtamu kinoma unaambiwa. Oya, huu msosi ni mtamu dunia nzima. Basi mshikaji anakula huu msosi ile anajilamba hadi sio poa. Basi asubuhi na mapema mshikaji ile akawa anaamka anajiandaa kuelekea zake tizi. Basi anamwona huyu dada kavaa tu manguo yake hapa ndani hayaeleweki. Basi mshikaji anakuja kumwambia kwanza, we dada unanuka, alafu kila kitu ambacho unatumia hapa ndani dada utakuwa unalipia, manake mimi sitaki mazoea na wewe. Lakini huyu dada yeye ni mkarimu kinoma kwa mshikaji. Huyu dada muda wote yuko vibe tu, akawa anamchekea chekea kinoma mshikaji. Halafu mshikaji anamwambia baba usijali, mimi nitalipia baba, mimi na wewe tena, mbona mimi na wewe damu damu. Basi mshikaji Nonso yeye ana mind kinoma, udada vipi da.
Basi mshikaji akawa anaondoka zake anaelekea tizi. Basi mshikaji akiwa anapiga tizi anakuja kumwona udada ni jirani yake, na huyu dada jina lake anaitwa Alia. Basi Alia pamoja na mshikaji wakawa wanakimbia wote pamoja ili wanapiga stori. Na basi baadaye mshikaji Nonso akamwalika dada kama vipi baadaye watoke waende wakapata vinywaji kwa pamoja ili wakafurahie. Basi udada akasema mwenyewe yuko busy kinoma, ila kwa sababu mshikaji kamwalika basi kweli watatoka. Basi ikawa ni majira ya jioni, mshikaji amesharejea kupiga tizi yuko nyumbani. Basi udada Nneka akawa anamwandalia mshikaji msosi, lakini mshikaji anakuja kumwambia dada anaandaa msosi unanukia na kinoma. Mshikaji anasema udada Nneka ananuka kinoma yani. Basi mshikaji Nonso yeye anamchukulia poa tu huyu dada anamdharau hadi sio poa. Basi mshikaji anakuja kumwambia udada, hii leo hapa ndani nitakuwa na mgeni. Sasa ole wako uje kuleta shobo zako hapa sebreni. Yani mgeni wangu akishafika basi hakikisha hauji hapa sebreni. Sitaki rafiki yangu akuone, manake umekaa kiajabu ajabu kinoma. Basi kweli udada Nneka akawa anasema ndio, lakini binti Nneke yeye anakuja kujua kumbe mshikaji anamdharau kinoma. Basi binti baada ya kuzama huku chumbani akanampiga simu mama yake na Nonso kwamba unajua mtoto wako hapa ndani ananidharau kinoma. Yaani mtoto wako hapa ndani ananichukulia mi poa tu. Eti anasema wakija wageni mimi nisiwe naenda sebreni manake mimi nipo nipo tu nanukia na kinoma. Basi udada Nneke akawa analalamika kinoma kwa mama yake na Nonso. Basi masaa yakasonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi udada Nneke akawa anakuja hapa sebreni, dada ana vituko kinoma, analeta msosi ile tayari kabisa ili mgeni akija, mgeni afurahie hichi chakula. Basi udada Nneke ana vituko kinoma, humshikaji Nonso anashangaa tu udada vipi, udada jau kweli unajua. Basi baadaye akaja mshikaji Charles, humshikaji ni mshikaji wake wa karibu kinoma na Nonso. Basi wakawa hapa sebreni ile wanapiga mastori tu wana wawili. Basi mara ghafla baadaye huyu dada amepigwa biti no kutoka hapa sebreni, lakini huyu dada Nneke huwezi kuamini katoka hapa sebreni Charles akiwa na Nonso. Basi Charles akawa anamuuliza mshikaji Nonso, udada wewe umemtoa wapi? Udada ni mkeo nini? Mbona udada ni pisikali kinoma? Lakini mshikaji Nonso yeye anamkataa kata kata kwamba udada ni pisi ya kijijini, pisi ya kienyeji, afu mimi si demu wangu. Basi mshikaji wake Charles akanasema mbona udada mwanangu amenyoka? Oya, udada mwanangu we kula tu ujue. Basi mshikaji yeye anagoma kinoma, anasema udada mimi hata sio pisi yangu. Basi wakawa wanataniana kinoma hawa wawili. Basi baadaye mshikaji Nonso amekasirika kinoma, manake ule dada aliambiwa asitoke sebreni, na ule dada katoka sebreni kaonekana na rafiki yake na Nonso. Basi Nonso akawa anakuja chumbani kwa dada, anataka kumuuliza kwa nini dada katoka sebreni. Basi mshikaji ile anaingia tu ghafla kwa dada, kumbe udada alikuwa ametoka kuoga hata hajavaa nguo. Basi mshikaji anakuja kuona dada ana bonge moja la mshepo, na mshikaji Nonso baada ya kuchungulia basi kweli akaona mbona hii pisi unyama, hii pisi tukae nini? Basi mshikaji akawa anaishangaa kinoma hii pisi, na baadaye akawa anauliza kwamba kwa nini udada katoka sebreni wakati udada alikanywa marufuku kutoka pale sebreni. Basi baadaye mshikaji akawa anaondoka, lakini kaona hii pisi unajua ni unyama. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, udada Nneke yuko hapa sebreni anaendelea kufanyafanya usafi, afu udada leo kapendeza kinoma, yani mshepu unaonekana tu. Basi mshikaji akawa anamtazama kinoma bibie, na mara ghafla mshikaji anamtazama bibie, ile mshikaji kamwaga maji. Basi mshikaji ile akawa anamuomba msamaha leo kwa mara ya kwanza kwamba unajua samani nimemwaga maji. Na basi baadaye mshikaji akawa anazama chumbani na huyu dada basi akagundua kumbe huyu mshikaji sasa hivi ananielewa. Yaani leo nimevaa hivi, huyu mshikaji kanielewa, ngoja. Huyu mshikaji tayari kashaamini yeye iligoma, wewe tulia. Basi bibi akawa anafurahia kinoma hapa sebreni, ile bibi akawa na vibe tu. Mara ghafla mshikaji basi anakuja kurudi tena, akamuuliza udada, hivi dada kwanza umenyoa? Maana yake mshikaji alipomchungulia dada siku zile alikuwa uchi chumbani, mshikaji alikuja kujua kumbe udada hajanyoa. Basi mshikaji Nonso akamwambia dada, hebu kwanza nenda kanyoe, alafu ukishanyoa nikukute kule chumbani kwangu, basi utanikuta nipo na kusubiri. Basi kweli udada Nneke baadaye baada ya kunyoa ikabidi azame chumbani kwa mshikaji, na mshikaji leo akajikuta anampelekea moto udada wa kijijini. Mshikaji akajikuta leo anaruka na ipisi ya kienyeji. Mshikaji basi akamaliza mchezo. Basi udada Nneke baada ya kuliwa na huyu bosi, udada akajua umshikaji itakuwa ananipenda mimi nitakuwa ni mkewe. Lakini mara ghafla umshikaji basi akapigwa simu na ule dada ambaye walikubaliana wakutane wapate chakula cha jioni, udada jirani ambaye walikutana naye kwenye mazoezi Talia. Basi mshikaji akawa anazungumza na Talia kwamba ndio nakuja tukutane, na udada Nneke anaumia kinoma. Basi mshikaji Nonso yeye akawa hajali wala cha nini, akawa anamwacha Udada Nneke na mshikaji anakuja kwa udada Talia huku anafurahia ili wanapata chakula pamoja. Basi Talia pamoja na Nonso ile wakawa wanafurahia tu. Na baadaye mshikaji Nonso kurejea nyumbani, basi wanapigiana simu na udada jirani yake Talia, ile wanafurahia tu, wanazungumza mazungumzo ya usiku hadi ilikuwa sio poa. Basi siku ambayo inafuata ubibi Nneke akawa anajipamba kinoma, anajiweka vizuri ili umshikaji Nonso aendelee kumtamani Nneke, lakini kumbe Nonso yeye alishamla tu huyu dada Nneke, alafu mshikaji hana time naye kabisa. Basi dada Nneke, huwezi kuamini, dada anajiweka vizuri kinoma ili mshikaji amtamani hata awe mkewe, lakini mshikaji basi hata ajali yani. Mshikaji akawa anatoka hapa ndani anaelekea zake kupiga tisi na huyu dada Talia. Basi mshikaji akiwa na Talia wanaburudika tu pande hizi, wana vibe tu, naambiwa oya, ilikuwa sio poa mzee baba. Basi baadaye mshikaji Nonso baada ya kutoka tisi akawa anarejea na huyu dada Talia hapa ndani. Basi huyu dada Talia akawa anafurahia tu na mshikaji hapa ndani. Mara ghafla akawa anakuja udada Nneke. Basi bibi Talia akawa anamuuliza Nonso, Nonso udada ni nani? Lakini Nonso basi anakuja kumwambia udada ni mdada wa kazi tu. Da, basi udada Nneke akawa anaumia kinoma. Kumbe mshikaji Nonso katoka na mimi, alafu kumbe mshikaji yeye ana demu wake mwingine udada Talia. Basi udada Nneke yeye akawa anakuja huku chumbani, dada Nneke anaumia kinoma. Udada Nneke anajisikia vibaya kinoma, manake udada yeye alikuwa anampenda ukweli kabisa umshikaji Nonso. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata umshikaji Charles akawa anakuja kumtembelea Nonso hapa ndani. Basi akawa anakutana na udada Nneke na Charles, basi akawa anakutana na udada Nneke. Basi wanafurahia tu, wanapiga story na udada Nneke, manake dada yeye kachangamka kinoma yani. Basi baadaye mshikaji Charles akawa anapiga story na Nonso kwamba mwanangu, nimezungumza na udada Nneke, huyu dada mbona amenyoka kinoma mwanangu, kwa mwanangu Nonso bora umuoe tu huyu dada. Lakini Nonso yeye anakataa katakata kwamba amkubali huyu dada, yeye anamchukulia kama mdada wa kazi tu. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji Nonso basi akamkaribisha Talia hapa ndani, na Talia basi akawa anakuja huku ndani anamwona udada Nneke anapita. Basi Talia akawa anamdharau kinoma Nneke, anamwambia hebu niletee maji. Basi Talia yeye akawa anampelekesha tu huyu dada Nneke. Basi Nneke ile analeta maji, lakini kwa bahati mbaya akamwagia udada Talia. Basi Talia anakuwa mkali kinoma, unaambiwa kwa udada Nneke. Basi Nonso akawa anasema udada Nneke aondoke, apandishe upande wa juu, atashughulikia yeye mwenyewe maji hapa ndani. Lakini udada Talia, basi Talia yeye akawa mkali kinoma, akawa anamgombeza Nneke. Basi Nneke akawa anajiuliza maswali mengi kinoma, kwa nini Nonso anipendi? Ngoja ngoja nitafute mbinu. Basi dada Nneke akawa anazama chumbani anajipodoa kinoma ili mshikaji Nonso ampende udada Nneke. Basi kweli bibi Nneke akiwa huku chumbani, basi bibi akawa anajipodoa kinoma, bibi anataka kupendeza aonekane kama mnyama ili mshikaji Nonso ampende huyu dada Nneke. Basi baadaye mshikaji Nonso anakuja kurudi, lakini mshikaji baada ya kurudi basi anamdharau kinoma huyu dada, ile anamchukulia poa tu kwamba dada, unajua kwanza unaonekana kama zombi. Da, basi huyu dada yeye akawa anajisikia vibaya kinoma, yaani mimi nimejipodoa vizuri kiasi hiki afu mshikaji ananichukulia poa tu. Basi Nneke akawa anaumia kinoma yani. Na mshikaji Nonso yeye hajali wala cha nini, huyu mshikaji yeye anampenda ule dada Talia. Basi ule dada Talia anakuja kwa mshikaji Nonso, anasema mshikaji Nonso ampikie ule dada Talia. Basi mshikaji akawa anasema huko jikoni kweli anampikia Talia kwa sababu anampenda. Basi rafiki yake na Nonso huyu mshikaji Charles ile akawa anashangaa tu, mwanangu vipi huyu dada Talia mbona anakufanya mwanangu unapika? Na udada Talia basi anakuwa anampelekesha kinoma umshikaji Nonso. Umshikaji Nonso anafokewa kinoma na dada Talia, manake udada Talia yeye hajatulia, lakini umshikaji Nonso ndio anampenda udada Talia. Basi umshikaji Nonso baadaye hata akimpiga simu udada Talia hata ampati kabisa, unaambiwa. Basi mshikaji Nonso yeye akawa amelala hapa chumbani, mshikaji ni kama vile anaumwa, manake mshikaji hayuko sawa kabisa yani. Lakini udada Nneke basi dada akawa anakuja kwa Nonso, dada anamjali kinoma umshikaji Nonso, dada yeye amenyoka kinoma yani. Basi mshikaji ni kama anaumwa, lakini dada Nneke basi anamhudumia vizuri kinoma, udada Nneke anamjali kinoma umshikaji Nonso. Basi baadaye wanalala pamoja, wanafurahia pamoja, yani hapa ndani ilikuwa ni full vibe tu. Huyu dada wa kazi Nneke pamoja na mshikaji Nonso basi hapa ndani wanafurahia tu. Umshikaji mpaka baadaye anakuja kupona, basi wanafurahia kinoma na huyu dada Nneke hapa ndani. Hoya hapa ndani yani ilikuwa ni full utamu kunoga mazee. Basi huyu dada Nneke akawa anafurahia kinoma pamoja na umshikaji Nonso hapa ndani. Basi baadaye dada akawa anaeleza historia ya maisha yake kwamba dada hajasoma kwa sababu huyu dada Nneke wazazi wake walipoteza maisha, na ndio maana huyu dada basi akakosa mtu wa kumpeleka shule. Basi dada anaumia kinoma, analia, manake mshikaji Nonso ndio kama amekuwa mfariji kwa huyu dada Nneke. Basi hao wawili wakazidi kuwa karibu kinoma kati ya Nneke pamoja na Nonso. Basi wakawa wanafurahia tu mzee, hawa wawili wanaendelea kuvibe, penzi ndio limeshakuwa hilo tena, limetarara ni wenyewe wanasemaga. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni wiki kadhaa baadaye. Basi udada Nneke ni kama hayuko sawa. Huyu dada Nneke basi akawa ameenda hospitali kwenda kumuona daktari. Basi ile anakuja kurudi kwa mshikaji anampa taarifa. Huyu dada basi kapima, na baada ya udada kupima, haki ya Mungu tena huwezi kuamini huyu dada amekutwa ni mjamzito. Basi mshikaji Nonso pamoja na ubibi Nneke wakawa wanafurahia kinoma. Jamaa anafurahia, ameshajua huyu dada ni mjamzito. Basi mshikaji akawa anafurahia kinoma na bibie, wanaenjoy tu hapa ndani, anajua bibie hivi karibuni atakuwa ni mkewe. Basi hawa wawili wakawa wanaendelea kuvibe tu, hawa wawili basi wakawa wanaendelea kupata buruda hapa ndani. Hapa ndani ilikuwa ni unyama hadi sio poa kwa hawa wawili. Basi ikawa ni miezi kadhaa baadaye, huyu dada Nneke basi tayari mimba yake imeshakuwa ni mikubwa kabisa yani, na umshikaji basi anatembea na bibie huko mtaani, wanapiga tizi, wanafurahia tu. Mara ghafla Nonso basi anakuja kukutana na bibi Talia, na bibi Talia anakuja kukutana na umshikaji, basi ile wakawa wanagiana kisi, lakini bibi Nneke anaona, basi bibi Nneke anaumia kinoma, manake bibi Nneke yeye anampenda kweli umshikaji Nonso, na umshikaji Nonso basi wanakuja kukubaliana baadaye wakutana na bibi Talia. Basi baadaye bibi Nneke baada ya kurejea nyumbani anagombana kinoma na mshikaji Nonso kwamba unajua Nonso unanzarau, umeshanipa mimba alafu mnapanga baadaye mtoke na bibi Talia. Basi bibi Nneke akawa anaumia kinoma, lakini huyu mshikaji Nonso yeye hata ajali. Basi kweli baadaye bibi Talia akawa anakuja hapa ndani kwa Nonso, na bibi Talia anadharau kinoma kwa huyu dada Nneke. Basi bibi Talia akawa anamsukuma huyu dada Nneke wakati Nneke ni mjamzito maskini ya Mungu, alafu Talia ili anadharau tu. Da, huyu dada Talia, huyu dada Nongo aise. Basi dada Talia yeye akawa anafurahia tu na umshikaji Nonso. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, lakini udada Nneke, dada Nneke anaumia kinoma, manake umshikaji Nonso sasa hivi yuko bise kinoma na Talia. Basi Nneke akawa anamuuliza Nonso, lakini Nonso anasema yule dada Talia ndio level ya msichana ambaye mimi namtaka. Mimi wewe dada Nneke nilitoka na wewe bahati mbaya tu, manake nilikuwa nimezidiwa na hamu nikajikuta sina pa kupeleka hamu zangu, lakini Talia ndio mwanamke wa level yangu. Basi udada Nneke huwezi kuamini, Nneke akawa anaumia, Nneke anadharaulika kinoma sasa hivi, na Nneke basi tayari ameshakuwa ni mjamzito. Basi Nneke ana jeuli unaambiwa yani. Basi bibi Nneke huwezi kuamini kashafukuzwa mpaka chumbani kwa mshikaji Nonso. Mshikaji Nonso analala peke yake. Basi bibi Nneke analia kinoma, maskini ya Mungu. Lakini mshikaji Nonso akiwa amelala, basi mshikaji kila kimtafuta ule dada Talia, ule dada Talia akatoweka, sijui kaenda wapi. Maanake ule dada Talia waga anakuja kwa mshikaji kwa msimu, afu msimu mwingine anatoweka. Basi mshikaji Nonso akawa anakuja kuomba msamaha kwa bibi Nneke, lakini bibi Nneke yeye hataki kabisa kutoa msamaha, yeye hataki kabisa kuwa karibu na huyu mshikaji. Basi bibi Nneke kwanza anasema hivi karibuni tu ataenda kuchukua ruhusa kwa daktari, bibi Nneke atarejea tu kijijini. Basi kweli siku ambayo inafuata mshikaji anakuja chumbani kwa bibie, anakuja kuona bibie tayari kashaondoka hapa mjengoni. Na mshikaji sasa hivi anajuta, manake ameshagundua kweli bibi Nneke alikuwa anampenda ukweli Nonso, na tayari bibi Nneke ameshaondoka hapa mjengoni, huwezi kuamini. Basi na mshikaji Nonso ndio anakuja kuona umuhimu wa bibie sasa hivi. Basi mshikaji Nonso huwezi kuamini akiwa hapa magetoni anaumia kinoma. Mara ghafla anashangaa mlango hapa magetoni unagongwa, ni udada Talia amerudi. Huyu dada huwa anatoweka kwa miezi kadhaa na kuja kurejea baadaye. Basi udada Talia anasema amerejea kwa mshikaji Nonso, lakini mshikaji sasa hivi anakuja kumkataa huyu dada kwamba dada, tuheshimiane. Yaani wewe unakaa na mimi wiki moja afu unakuja kupotea miezi kama 7 hivi unakuja kurejea baadaye. We dada, tuheshimiane ujue. Basi leo mshikaji Nonso huwezi kuamini anamkataa kabisa huyu dada Talia. Basi bibi Talia akawa analeta shobo kinoma kwa mshikaji, na mshikaji anamkataa kabisa dada. Basi baadaye mshikaji Nonso akawa anazungumza na mshikaji wake Charles kwamba unajua mwanangu Charles, sasa hivi mwanangu napata tabu kinoma. Unajua ukweli najikuta nampenda yule dada Nneke. Halafu yule dada Nneke alikuwa amenyoka kinoma mwanangu, na sasa hivi ameshaondoka mjengoni, mimi na miss kinoma. Oya, sasa hivi mimi nafunga safari naenda kumfuata kule kule kijijini, manake nikimpigia simu huyu dada sasa hivi hata Pati mwanangu, unajua, alafu nimemisi kinoma na ule dada ana ujauzito wangu. Basi mshikaji wake Charles akamwambia kweli mwanangu, fanya jambo urejeane na Nneke. Basi kweli siku ambayo inafuata, basi mshikaji akafunga safari mpaka kijijini kwa mamake. Basi mshikaji Nonso anakuja kumweleza mama kwamba unajua mama, kweli nimempa ujauzito ule dada Nneke, lakini baadaye basi nikawa na mdharau, nikawa nimemzingua. Mama, huwezi kuamini nimemisi kinoma udada Nneke. Nneke ndio mwanamke kwangu sahihi, na sasa hivi hata sijui yuko wapi, na ndio maana nimekuja kumtafuta hapa kijijini, nampigia simu simpati. Basi mara ghafla bibi Nneke anatoka hapa ndani, kumbe bibi Nneke alikuwa hapa kwa mama yake na Nonso. Basi na mshikaji Nonso anakuja kwa bibi Nneke anamuomba msamaha kinoma. Mshikaji anakuja kumwambia udada, mimi nakupenda kinoma, unajua kweli mimi nilikosea, na sasa hivi mimi naomba tuwe pamoja, naomba nisamee kwa makosa yote ambayo nimekufanyia. Wewe ndio mwanamke sahihi kwangu na mimi wewe nakupenda kinoma, ile please naomba tuwe pamoja. Basi kweli udada Nneke akaamua tu kuwa na mshikaji Nonso, manake mshikaji Nonso kajutia kinoma, akasema kweli anampenda huyu dada. Basi mama akaa anafurahia kinoma, na Nonso pamoja na bibi Nneke hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma, hawa wawili wamesharejeana wako pamoja. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ambayo yalikuwa ni mazingira ya ajabu kinoma, yalikuwa ni mazingira ambayo yanashangaza kinoma, lakini wewe ukafanya mapenzi sehemu hiyo. Niambie hapo chini kwenye comment, umewahi kufanya mapenzi mazingira gani ambayo ukikumbuka unaona da, ile ilikuwa noma. Bwana, binafsi mi bana nimewahi kufanya mapenzi msituni, ile nikikumbuka ile ilikuwa noma sana mzee, ile ilikuwa jao usema, lakini nilikuwa naota, sio ukweli, ukweli sijawahi. Lakini wewe niambie hapo chini kwenye comment, ni mazingira gani ambayo umewahi kufanya mapenzi ukaona da, yani yalikuwa ni mazingira ya ajabu ajabu kinoma. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys. Mwah.